Anyway, sawa, ukiachana na Shilole, of course tupo na Rayvanny, V Vanny Boy, and of course ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kudondosha balaa zito katika Tumewasha Tour. Tunaanza na Kahama and tupo naye leo akizungumzia kwanza kuhusiana na Wasafi Tour. How does he feel kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kuperform katika Wasafi Tumewasha Tour ambayo inaenda kufanyika Kahama kama mkoa wa kwanza?
Kiukweli, kitu chochote kikisikia kina Wasafi sio kitu cha kufeli, kinakuwa kina mwitikio mkubwa sana. Nafikiri mwaka huu hatujafanya Wasafi Festival, so Tumewasha Tour itakuwa kama imekuwa behalf of Wasafi Festival, so it's just the same vibe, lakini vibe inakuwa kubwa sana kwa sababu ni free. Wasafi Festival watu wanakuwa wanalipa, lakini ni free, yani ni wewe tu unakuja unaingia. Ko what I can say, watu tunaanza na Kahama, so Kahama, get ready for us, we're coming. V Vanny Boy, Platnumz na wasanii wengine kibao tunakuja. So speaking about Wasafi, we don't need to talk more. Wanajua what's gonna happen. So it's all about the vibe. It's all about having fun. So watu tukutane to enjoy, to fry. This is Rayvanny V Vanny Boy.
Ila Ray, recently, tukiachana na masuala sasa ya muziki, recently umekuwa ukitrend sana mitandaoni na mavazi yako fulani ambayo yanaonekana ni ya gharama sana, ukizungumza na kuweka wazi. Kwa mfano ile koti ambayo imetrend sana ukiwa umevaa katika kutafuta tafuta huku na kule habari, walimwengu wakaja kugundua kwamba ile koti gharama yake ni milioni 8 za Kitanzania. Lakini pia sio mara ya kwanza, I recall tulishawahi kuzungumza pia, nakumbuka ilikuwa ni harusi ya Esma na ulizungumzia kiatu ambacho ulikuwa umevaa ilikuwa ni dola 5,000 za Kimarekani if I'm not mistaken. Sasa umeonekana ni mtu fulani ambaye unavaa sana nguo za gharama. Kwanza why is that? Maana ndugu au ndo you know you're loaded.
So tunavaa tu koti tu kwenye nini? Kwenye joto, afu koti la bei rahisi. If it's money, I look money everywhere.
Kwa hiyo unataka kutuambia ina yani expenses zake ni kama shilingi ngapi?
It's a lot of money.
Like how much, bro?
No, you see the logo, just go Google it.
Sasa hivi umekuwa ukituua sana, ukibamiza sana mzee wangu. Unavaa vitu vya bei.
Kitu kimoja, unajua kwenye maisha kuna kipindi unakuwa unapitia maisha magumu. Huna mia, unadharaulika, unatukana, unafanyaje. So kuna kipindi ukipata hata kidogo, you need to be proud of yourself. You need to be proud kwa sehemu uliofika, inabidi umshukuru Mungu. Unaelewa? Kwa kuna muda mwingine ukiongea kitu sio majigambo, it's like you happy kwa sehemu uliofika. Au sio? Mimi hapa napolala AC, napo kwenye gari AC, napo so ukiniambia habari ya niko Wasafi hapa AC, ukiniambia habari ya sijui kuna jua kali unakuwa unanichanganya kwa sababu you got my point. So sometimes your swag, the way you want to look, hautaki kujilimit. Au sio? Ndio maana wewe unaweza ukavaa singlet saizi kwa sababu ya weather, utatembea, utafata maji, utafanyaje. Me, I just drip like this and it's my vibe. Yeah.
Katika kuvaa nguo za gharama kumekuwa kuna comment nyingi sana, hasa unapokuwa una post.
Actually sio gharama. Sio gharama, lakini ni kuna muda unajisikia uvae. Kwa sababu mimi sometimes navaa nguo hadi 5,000. Elfu ngapi? Kwa kuna muda mwingine nikitaka kujisikia nivae kitu ambacho nilikuwa na dream kukivaa, navaa.
Ila pia alisikika Diamond Platnumz akizungumza kwenye moja kati ya interviews alofanya Wasafi FM katika kipindi cha The Switch. Alizungumzia kuhusiana na Rayvanny kuja na record label yake. Sasa story ambazo zilizopo ni kwamba isije ikawa ndo moja kati ya vijidalili vya wewe kuchomoka WCB ndugu yetu, kwa sababu tena unajua ukishaachia record label tena unataka kujiona big boss. I'm pretty much sure umekutana na haya maneno wewe mwenyewe. Unaweza kuaddress vipi hizi comment ambazo zinatoka kwa mashabiki zako?
Sasa hivi niko hatua za mwisho kabisa za kuja na lebo yangu, so tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo itakapofika right time tutatangaza. Lakini main point ni kusaidia vijana na vipaji vingine ambavyo viko mtaani, kwa sababu sisi wenyewe kufika hapa tulisaidiwa. That's the main point. Yeah.
Wapo ambao wanaamini kwamba mtu ukishaanza kuwa na mafanikio kama haya, kuwa kama hivyo na recording label yako, ni kama hatua za tafsiri ya watu wengine, kama hatua za Vanny Boy kuanza kutengeneza ngome yake ili mwisho wa siku awe na uwezo pia hata wa kuchomoka kwenye lebo ya WCB.
Kwanza kabla sijaongea kwa mimi naamini sana katika cooperation. Naamini sana katika kufanya kazi kwa pamoja. Ndio maana wanaona bado mimi nafanya kazi na bado niko hapa ofisini. Kama naweza kufungua label wa kuwa na wasanii sasa ndio ningeondoka sasa hivi. Lakini mimi naamini sana katika cooperation.
But either way, my people, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shoutouts kwako wewe ulitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ila pia tu nipende kukumbusha mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom ndo ambao unastahili kuwa nao na kuutumia kwa sababu unakuletea mambo super pekee. Lakini habari kubwa zaidi, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini huwezi kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom kama hautumii simu ya kijanja na ya kisasa zaidi ya Camon 16 Premier ambayo inakuja na uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodi wakati unakimbia au kutembea, inaitwa anti-shaking. Lakini Camon 16 Premier inakupatia GB 128 RAM na GB 8. Tosha kabisa kuweka kila kitu. Una uwezo wa kudownload kama ni movie, kupiga picha, kuchukua mavideo, yote kwa sababu una uhakika na GB ya simu yako. Lakini pia screen yake ina ukubwa wa inch 6.9, yani 6.9, Full HD Plus, ambayo una uwezo wa kutazama filamu, movie, kupitia simu. Unajua tena mambo ya siku hizi. Lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel, bila kusahau fingerprint kwa pembeni. Upande wa betri sio wa kuwaza kabisa. Ina betri kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Kama umejaza full charge, una uwezo wa kukaa nayo siku au hadi siku mbili, inategemea tu na matumizi yako, na huna haja ya kuzima data, my friend. Kwa hivyo una uwezo wa kukaa na simu yako na kuitumia vyovyote unajisikia, kwa sababu una uhakika na betri yake. So grab yourself Camon 16 Premier and thank me later. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TBY @TBY360, ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Yeah, so it's a wrap for today. Asante sana kwa kutazama. Keep it locked. Endelea kufuatilia Wasafi Tumewasha Tour kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. More updates to come to you. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Ali Remtula ana launch collection yake mpya ya Kwetu Kwetu mwaka huu 2020. And of course it will be coming live to you kupitia Wasafi TV. Bila kusahau tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 tunakutana Swahili Fashion Week. More updates to come to you kupitia Wasafi TV. Kwa hivyo just keep it locked right there. Mambo ni mazuri sana and we are glad kwamba tunamaliza mwaka 2020 vizuri kabisa na kwa kishindo kikubwa. Tuombe uzima, yeah? Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. This is Aliyah.
Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.